Wajumbe wa kampeni ya Okoa Tembo Tanzania wametoa wito kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kutumia urafiki wa kihistoria kati ya Tanzania na China kufunga masoko ya meno ya tembo yaliyoko China ili kuokoa ujangili na kuuawa kwa tembo kunakoendelea kukithiri hapa nchini. Akizungumza leo na waandishi wa habari kwenye ukumbi wa habari Maelezo jijini Dar es Salaam, kiongozi wa kampeni hiyo Shubert Mwarabu amesema takribani 90% ya meno ya tembo toka Tanzania yanauzwa nchini China. Hivyo kufungwa kwa soko hilo kutaondoa kabisa suala la ujangili wa tembo hapa nchini.
Zaidi ya 90% ya meno ya tembo kutoka Tanzania yanauzwa nchini China, na kule China kuna soko halali la meno ya tembo. Tunaiomba serikali ya Tanzania kutumia urafiki huo wa muda mrefu na serikali ya China kama mtumiaji mkubwa namba moja wa meno ya tembo, kwa maana soko linapokufa usambazaji unakufa na ujangili pia kwetu unakufa.
Kuhusu suala la kuwakamata na kuwafungulia mashtaka wafanyabiashara wakubwa wa meno ya tembo, Mwarabu anasema
Endapo sheria itachukua mkondo wake kuwashitaki hawa wafanyabiashara wakubwa na wadogo wa meno ya tembo, maana yake tunakuwa tunafunga tatizo hili kuanzia kwenye chanzo chake, kwa sababu chanzo ni ujangili na uwepo wa ujangili ni wawezeshaji, maana yake hawa wafanyabiashara wakubwa na wadogo wa meno ya tembo.
Naye mjumbe katika kampeni hiyo Arafati Mtui alikuwa na haya ya kueleza.
Hata pia Umoja wa Nchi za Ulaya pia unaweka mikakati ya kuteketeza au kushawishi nchi nyingine za Afrika kuteketeza yale maghala ya meno ya tembo. Na pia hata nchi yetu ikifanya hivyo pia itawapa motisha wale wafadhili wanaofadhili shughuli za uhifadhi wa tembo hapa nchini, kwa sababu tayari tutakuwa tumeshajiondoa katika ile biashara haramu ya meno ya tembo.
Matilda Tarimo, Mwananchi Digital.